So let's now turn to that story of one man who quit his job as a seaman and now spends his time saving lives. Moses Sila Owaga has been involved in several rescue missions and has received recognition globally. But is he the prophet that is not honored at home? Here is Francis Mtalaki with a story from Mombasa.
Moses Sila Owaga is known by many at Jomo Kenyatta Public Beach, commonly known as Pirates Beach, due to his efforts in rescuing and retrieving bodies of those who have drowned in the coastal waters.
Matokeo za rescue ambako shahusika ni nyingi sana. Kuna lori ya unga, lori ya mahindi pale feri ilikuja kanguka na iliingia ndani ya maji, trailer 40 feet nilitoa mimi ndani ya maji. Na kuna nyingine pia hapo ilileta majanga, iliua watu wengi sana hapo, ikaingia ndani ya maji lori trailer nikaitoa. Kuna Probox mwaka jana naona iliingia ndani ya maji hapo, hiyo Probox nikaitoa mimi.
He is the man of many exploits and one who makes almost impossible tasks in the water at depth look almost easy. His success stories have led him to receive various accolades, both locally and internationally.
Kuna tuzo ambako nilipatiwa na Mwai Kibaki, Silver Star Medal of Kenya. Ni kwako ni tuzo tu ya Silver Star Medal na medal na certificate yake. Hakuna chochote tandruru ambako nilipatiwa. Certificate na medal zingine kutoka kwa Queen Elizabeth na nasalimia na Queen, mbata nini za award napatiwa na Queen kutoka London.
Having been in the seamanship industry for over 20 years, working as an experienced diver, Moses Sila says nothing much has come his way in terms of rewards that can change his life for the better.
Sana nilienda kumsalimia Malikia na mkono wangu, lakini mfuko hakuna kitu. Mpaka hata baadhi yao wengine wanambia, ah, bwana wewe umetoka London bwana, leo uko chonjo wewe, umejaa. Sina chochote. Mpaka watu wanaangalia, wacha tumwangalie huyu. Unaona? Wakija kaniangalia bado hiyo pikipiki yangu ya Kawasaki nini ya Yamaha 150 ndio nakimbia nayo, ambako sio kaida yangu mimi kukimbia nayo pikipiki ndogo. Kwa hiyo nikimbia na BMW, mahonda makubwa makubwa yale au gari.
Tunajivunia manake ameanzia hapa. Jambo la kwanza, kunatokezea maafa mengi along the beach. Saa zingine unapata kama kwa mfano ferry, unapata lori imeanguka ndani ya maji, Probox zimeanguka ndani ya maji. Serikali wanashindwa, wanatuma kama ni Kenya Navy wanashindwa kabisa, wanachukua mtu wa kando mwenye anaenda anafikia kiwango cha kwamba anatoa peke yake ile kitu, lakini unaona hawamwangalii.
What pains him most is the recent success where he was contacted and managed to retrieve the wreckage of a helicopter that crashed into Lake Nakuru.
Hii ya huu mwindi ndio imenuma zaidi. Wakati kufanya hizo gari kutoa watu ile sichaji chochote. Hiyo thawabu kwa Mwenyezi Mungu nashukuru. Ile ya gari kwako tunazungumza mwenye gari pesa ngapi kutoa, kama 300,000 400,000, tunazungumza naye, tunaelewana naye, tunatoa gari, napata haki yangu, naganya na wenzangu ambao nafanya nao kazi.
He claims that before he retrieved the drowned helicopter, there was a deal between the national government and an investor from India to assist in locating the wreckage at a cost of 3.5 million shillings.
Hizi pesa ambako zipatiwa mwindi 3.5 million za kuloketi ndege, eh? Mimi nilipotoka kule hakuna 3.5 million ambako nilipatiwa huko. Naomba serikali hiyo 3.5 million nipatiwe mimi ambao niko locate hiyo ndege. Hii ni World Wide International. Na kazi kubwa ambako sasa mimi mwenyewe imenitia ugonjwa hii maji. Na ile maji yenyewe ni sewage. Kwako naomba ile pesa ambako kupatiwa ile muhindi nipatiwe mimi. Unaona? Na ile wenye kampuni ya ndege, kama nasikiza vizuri, ile ndege nimatolea, ile mashini bado tunaenda kufanya repair na itatengenezwa kwa ndege nyingine.
For his efforts, however, he claims not to receive even a penny from the money that was allocated to the effort. He says most people do not understand the complications that being submerged in water for long periods can bring despite the beauty in the water.
Na ile maji ni sewage ambao kule tuliuliza wale wenyewe, kuna samaki ambao walikuwa pale ndani, kwamba samaki ukija ukila baada ya miaka 10 na fomu ugonjwa kwenye mwili wako ambao unakufa polepole. Unaona ile maji nilikunywa mimi ambako sasa mpaka dakika hii sina pita za kula asubuhi, sina pita za kula saa 6, sina pita za kula jioni, nafanya kula tu time imefika.
Kiangalia it's okay, it's volunteer. Lakini pia kitu kama kile ukikifanya unapata sasa labda yeye anafanya ile kama kazi kulingana na serikali pia inatakana uangalie kitu kidogo.
Moses and other seamen that patrol along the Indian Ocean coastline feel that the government need to recognize and appreciate their efforts. Francis Mtalaki, KTN News, Mombasa.
Good job, Moses.